Wa makanisa ya Bigri. Makao yetu makuu yako Zingiziwa pale, lakini tuko mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro na Geita. Makanisa yetu yako huko, bado tunaendelea, huduma bado inaendelea kujitanua. Naomba niseme machache kuhusu huyu mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Amesema kwamba hapa ndio tunaendelea na maombi. Maombi ili yajibiwe yanahitaji imani yako. Yanahitaji imani yako. Na usipoiamini madhabahu, uwezekano wa kupokea katika madhabahu hiyo ni mdogo. Kwa hiyo ndio maana tunaeleza mambo mengi ili uanze kuamini kwanza. Bwana asifiwe. Ili tukiingia kwenye maombi kazi inakuwa nyepesi. Leo hapa hapata tosha. Haleluya. Hapata tosha. Haleluya. Hujaelewa bado, hapata tosha. Bado hujaelewa. Tosha. Waliokushikilia huko wanaanza vikao kwamba umeingia mahala pabaya. Haleluya. Kwa sababu neema ya Kristo haitaacha utoke. Kwamba umeingia mahala pabaya. Haleluya. Kwa sababu neema ya Kristo haitaacha utoke. Mke mmoja. Na huyu Filipo huyu, sijui nisemeje, yani nilikuwa wakati nakuja kwa mara ya kwanza nilitamani hata nimbebe juu juu, nimwambie hii kazi ni majira yake. Bwana asifiwe. Ni majira yake. Mapito aliyoyapita. Najua kuna watu watakuwa wanasema anatumia nguvu za giza, sijui Freemason, sijui mchawi, sijui mganga, anatumia imani potofu. Kuna watu watakuwa wanaongea hivi. Sawa si sawa? Hata inawezekana wakati unakuja ukiwa njiani wakwambia unaelekea wapi pale? Umekwisha. Umekwisha. Wapo. Na mimi nataka niwaambie kuna watu wanawafahamu watu wakiwa juu. Ndio wanawaona wakiwa juu tayari. Lakini kwenye msingi huku wakati wanateseka, wakati wanaumia, hawawajui na wala hawawatambui. Huyu nimemfuatilia sasa karibu mwaka wa 7, akiwa anachunga Kagera huko pembezoni mwa ziwa, kanisa linatandikwa nyasi. Si ni sawa? Nyasi zinatandikwa ndo carpet. Leo watu wanamuona akiwa ameweka carpet, haleluya. Lakini amevumilia kutoka chini. Anastahili heshima. Anastahili kuaminiwa, anastahili kufatwa. Bwana asifiwe sana. Ninayekwambia sio mtoto, ni mtu mzima. Na mimi nina makanisa kama haya yasiyopungua 10. Mengi tu. Na nina wachungaji wengi. Lakini leo nimekuja kuambia jamani, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, whether umeokoka au hujaokoka, lakini madamu umekanyaga hii madhabahu, kuna neema Mungu ameikusudia kwako. Nisikie shangwe. Na nilikuwa nakaa natega tu sikio nisikie anasema, wewe kijana nenda kaniletee yale mafuta ya upako. Yaani nilikuwa nasubiria tu. Angeanza hivyo mimi ningetengua wakati wa mahubiri. Haleluya. Tunamhitaji Yesu wa Nazareti moyoni, wala asikae kwenye vitu, akae moyoni mwako, akae ndani ya moyo wako. Itia jina la Yesu, sema Yesu. Ndani yangu nikasikia shangwe niliposikia anasema, kama una mafuta ya upako nikikuombea, nenda katupe kule. Pokea huyu Yesu, itia Yesu mahali popote. Niseme nisiseme? Hakuna mchawi anaogopa mafuta. Hakuna mchawi anaogopa maji.
Hakuna mchawi anaogopa chumvi, ila kuna mchawi anaogopa jina la Yesu. Hamjanielewa. Anaogopa. Sema yes! Yes! Shangilia kwa Yesu wa Nazareti. Shangilia tena. Haleluya. Jamani, huyu mtu kwa sababu sina Pepsi hapa, ningemnunulia Pepsi awe anakunywa wakati naendelea kuhubiri, kwa sababu amefanya kazi ya kiume. Sema ya kiume, kazi ya kiume. Ndio maana hata siku hizi wamama wanatamani kuitwa dume. Haleluya. Kwa sababu kuna kazi ambazo ikifanyika unasema mwanaume amepita hapa. Sema amina. Ndio maana kuna watu watatoka Mbezi, watatoka Kimara, watatoka wapi, watakuja hapa. Ni mahali sahihi, mahali ambapo panaitwa jina la Yesu ni mahali sahihi sana. Nataka niwasisitize tena na tena, mgeukie jirani yako, mshike mkono. Wewe unamfahamu Apostle Philipo? Wacha maneno, tii maelekezo yote ya, alafu gonga naye hivi. Aha. Aha. Shangilia Yesu tena. Nawaambia leo, mtu yoyote ili awe rafiki yako lazima kwanza awe rafiki wa Filipo. Wewe piga makofi utafikiri una vipele mkononi. Piga makofi. Shirika wanaabudu kwenye madhabahu hii, halafu wanakuwa na marafiki wanaomsema Filipo. Au sio washirika, ni washirikina. Na kwenye hii madhabahu hawatakiwi. Mkinikasirikia, bahati nzuri nimekuja mara hii. Na mimi sikai Dar es Salaam, nakaa huko Mwanza huko ndani ndani. Kwa hiyo nataka watu ambao watashikana bega kwa bega na madhabahu hii ya Apostle Philipo ambayo Yesu wa Nazareti anahubiriwa. Anahubiriwa. Nataka niwaambie ukweli. Sijafuata hela hapa kabisa. Mnaweza mkakaa mkafikiri kwamba huyu amemsuka amefuata hela. Na hata mnaosikia kwenye mtandao, mko Facebook, sijafuata hela, hela ninayo.
Hela unazo.
Haleluya. Silali na njaa, sitembei kwa mguu, sisoti, maisha yako yanasonga. Na siuzi chumvi, na siuzi maji, na siuzi upako. Haleluya. Shangilia tena namna hii. Shangilia Yesu wa Nazareti. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele yote. Nataka nikwambie wewe uliyekalia hicho kiti, wamepanga kukutikisa lakini hautatikisika. Wamepanga kukung'oa lakini hautang'oka, kwa kuwa umekuwa imara kama mlima Sayuni. Aliyepanga kukung'oa anang'oka yeye leo katika jina la Yesu. Leo anang'oka. Nataka uamini madhabahu. Hebu nisome andiko moja alafu ndo tuendelee vizuri. Sema amina. Fungua Biblia yako ili nisome hili neno lilikuwa ni la madhabahu. Nyakati wa Pili 20:20. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Mtu mmoja anaweza kusoma. Tuone, tunaanzia kwenye madhabahu kwanza. Ni vijana, Biblia zenu ziko wapi? Au mnapiga tu keyboard?
Biblia inasema
Aha.
wakaamka asubuhi na mapema
Ndio. Mambo ya Nyakati Wa pili.
20:20.
Sasa.
Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
Ndio.
Amini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika.
Na
Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
haleluya. Biblia inasema wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa, nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, nisikieni enyi Chanika na hili bonde la Song'oari, haleluya, na Dar es Salaam na Tanzania, nisikieni, mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Kuthibitika kwako, uimara wako unategemea na kumwamini Mungu. Kwa kiasi gani imani yako iko kwa Mungu ndiyo inaamua uthabiti wako utakapokutana na majaribu, utakapokutana na misukosuko, utakapokutana na changamoto, utakapokutana na misiba, utakapokutana na uchumi mgumu, utakapokutana na kukataliwa, utakapokutana na kupingwa, uwezo wako wa kuimarika kwenye hali hiyo unategemea ni kwa kiasi gani umemwamini Mungu. Ndio maana tunasema muamini Mungu, muamini Mungu, imani yako iwe kwa Mungu. Yawezekana asubuhi ya leo umekuja, lakini mambo yako yako karibu na kuzikwa, yako kwenye viunga vya maziko, vyako kwenye viunga vya maziko. Wazikaji wamekusanyika tayari kwa kuzika mambo yako, tayari kwa kuzika kazi yako, tayari kwa kuzika afya yako, tayari kwa kuzika watoto wako, tayari kwa kuzika ndoa yako. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, uwezo wa kuyaondoa mambo hayo unategemea imani yako kwa Yesu. Leo hawatazika afya yako, hawatazika watoto wako, hawatazika nyumba ya ndoa yako, hawatazika kazi yako. Yesu yupo, Yesu yupo kuokoa. Sema amina. Uwezo wa kuthibitika, kuimarika kwenye changamoto, kwenye majaribu unategemea na imani yako kwa Mungu. Kwa jina la Yesu, sema amina. Mbona mnaitikia kwa wasiwasi? Sikiliza, uitikie kwa wasiwasi au kwa mashaka au kwa nini? Wakati wa kung'oa visiki ukifika, hicho kilichokaa lazima king'oke, lazima kiondoke kwa jina la Yesu. Hata kama moyo wako unakaa kwa mashaka mashaka, umekaa kama uko na wasiwasi, inawezekana umetoka kwenye dini yenye misimamo na kusema kwamba usiende huko na huko, lakini nataka nikwambie hiyo wasiwasi yako haitaendelea kukaa. Utapokea neema ya Yesu Kristo majira haya na kwa wakati huu. Shangilia vizuri sasa. Namba 2 katika hili andiko imeandikwa hivi: waaminini watumishi wake, manabii, mitume, wachungaji, wainjilisti, nanyi mtafanyeje? Sema kwa sauti. Hii kanisa ina watu au ina watoto? Toa sauti, mtafanyeje? Mtafanikiwa. Ngoja niwaambie, siri mojawapo ya kupokea kwenye madhabahu ni kutokuzubazuba. Haleluya. Ukiona jambo limekukamata, usikae kimya ukasema ila huyu. Pambana nalo pale pale, likamate, lichangamkie. Sema hili la kwangu, haleluya. Tamka hii ni yangu. Tembea nayo kwa imani. Sasa Biblia inasema waaminini watumishi nanyi mtafanikiwa.
Mafanikio yako, mafanikio sio wewe tu, hata walio nje, waliokanyaga hapa hao hawajakanyaga, mafanikio yao yote yapo kwa watumishi wa Mungu. Sasa ngoja niweke sawa. Mafanikio ya mtu yeyote yanategemea madhabahu anayokwenda. Hata hao ambao sio Wakristo na hawakanyagi hapo, kuna madhabahu wanaenda. Kuna ambao sio hata Wakristo na wengine hata hawana dini, lakini asikudanganye, kuna madhabahu wao wanaenda kuabudu ambako anapata hiyo nguvu. Zamani Chanika kulikuwa kunajulikana kwa waganga wa kienyeji, yaani watu wa kutoka Tandale, kutoka Kawe, kutoka Buguruni, wakitaka mganga wanasema nenda Chanika. Kwa hiyo wakitoka kule wanabeba na jogoo wao. Unamkuta mama kwenye daladala kampachika hapa, kichwa cha jogoo kimetokea. Sema mwenzangu, unaenda wapi? Anaenda kwa mtaalamu. Haleluya. Anaenda kwa nani? Kwa mtaalamu. Anaenda kwa mtaalamu, haendi mikono mitupu. Kwa mtaalamu anaenda na kitoweo kimekaa kwenye kwapa hapa. Mnyea. Hajali kina utitiri, hajali kinamsumbua, kinampigia kelele. Na unajua kuna sheria za usafiri, kubeba mifugo kwenye gari hairuhusiwi. Si unajua hicho kitu? Yeye hilo hajali. Lakini kwa sababu anakoenda ndiko kwenye madhabahu yake, anaamini kule hiki nikifanikiwa, nikifika nacho pale, mambo yangu lazima yaende. Mama Kalunde lazima aachie yule bwana akifuate. Mama Kalungu yeye na yeye lazima ataachie yale mambo, yule bwana atamwacha, atanikimbilia mimi. Anaamini akienda kwenye ile madhabahu anapokea. Sasa njoo kwa Wapentekoste, njoo kwa Walokole. Anakuja kanisani huku anasema, yani pale tunaendaga tu basi, tunaendaga tu, tunaendaga tu. Mimi mwenyewe yani naendaga tu, nakuta kama dada kaniambia niende, na mimi najikuta naendaga. Kwa hiyo unaendaga kufanya hata mimi mwenyewe sijui. Mwambie jirani yako kama umekuja hapa hujui ulichokuja kufanya, umepata hasara ya muda. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima uamini, umwamini mtumishi wa madhabahu hiyo. Lazima uamini. Imani yako inatakiwa iwepo hapa 100%. Kama kuna change na yenyewe ibaki hapa hapa. Haleluya. Kama kuna mtu anamsema vibaya, ni marufuku kuungana naye kumsema mtumishi wako, mchungaji wako, mtume wako, nabii wako, marufuku. Funga kinywa chako, yeye unyamaze. Mimi nishawahi kuona mtu anapigana na mtu. Kwa nini? Kwa sababu kamsema mganga wako. Haleluya. Unamsemaje mganga wangu mimi wewe? Wewe unajua mimi mjini hapa naishi. Yule mganga ananiwezesha mimi. Mambo yangu yanaenda vizuri hapa mjini. Wewe unamsema sema unafikiri mimi nasikia raha? Mimi sisikii raha. Wakaziamsha bwana. Haleluya. Wewe unamwachaje mtu ambaye anaisema madhabahu yako, alafu na wewe unakuwa tu happy na kichwa chako kimetuna hivi? Alafu ukija unapiga oh apostle, unajua apostle sisi tunakuelewa sana. Unaelewa nini? Mnafiki tu. Watu baada ya waje wakae, wanaingia wageni, wewe ndio unakuwa kipaumbele wa kusema ndugu yangu hapo huwezi kukaa, hapo huwezi kukaa, hapa ninakwambia huwezi. Yaani shughuli hapa ni ngumu. Macho yamekutoka namna hii. Unafiki. Wewe utakaa hapa nakwambia, huyo unayemwambia hizo habari atapokea muujiza wake, lakini wewe suruali itaendelea kuchanika mwaka kwa mwaka. Januari kwa Disemba itaendelea kuchanika, haitakaa sawa. Oh, niwaambie ukweli na kwa taarifa yenu, sema ehe. Msije mkakaa mkafikiri huduma hii itakufa kwa sababu eti wewe umetoa guu lako umeondoka.
Ya watu unaanza kuambia umbea baada ya kuwahubiria habari za Yesu. Mtu mmoja mwenye pua aseme amina. Haleluya. Amini madhabahu. Na mimi leo nimekuja kuambia kabisa, kama uiamini hii madhabahu, hata maombi ya leo hakuna kupokea. Kuna wengine wamekuja hapa, wamekuja kujaribu. Wasema nasikiaga tu wanaombeaga, wanaombeaga, ngoja kwanza nikaone. Nikiona tu kama wanachomoa mafuta mimi nakimbia. Mwingine amekuja amejua kwamba mzee una vifaa vya upako. Kwa hiyo anasubiri kwamba ukimaliza maombi uwauzie vifaa vya upako. Kwa hiyo wanataka waje ofisini uwape vifaa vya upako. Na wewe kama umekuja unataka kifaa cha upako, futa jasho. Niseme nisiseme? Sasa hivi tunaenda na vitu hivi. Akili wapi? Yesu wapi? Hela wapi? Wachana na haya mambo ya kusema chukua vyote niachie Yesu. Wewe nisikilize hivyo hivyo. Maswala ya kusema chukua vyote niachie Yesu, hiyo hakuna. Yesu wangu namtaka moyoni atakaa. Kwani Yesu anakaa mfukoni? Mfukoni zinakaa nini? Sasa wakichukua vyote mfukoni patakaa nini? Ndio haya mambo unakuja kanisani wakitangaza michango tu unasema lile kanisa lina michango kweli, michango ni mingi. Michango hata tumbo lenyewe lina michango. Utakosa michango kanisani wewe vipi wewe? Wewe kama huna hela sema mimi sina hela basi. Kaa kimya. Eti tumbo lina michango, lina michango, lina michango. Wewe kaa bila kula uone michango kama haipo tumboni mwako. Itakavyokushughulikia. Sema amina. Amini madhabahu. Jivunie madhabahu yako. Furahia madhabahu yako. Toa muda kwa ajili ya madhabahu yako. Shuhudia kwa ajili ya madhabahu. Omba kwa ajili ya madhabahu. Ukiwa nyumbani ombea madhabahu. Ukiwa mtaani ombea madhabahu. Ukiwa kazini fanya kazi zao. Ukiwa popote, ukiona apostol amesafiri, mwambie Jehova, angalia Bwana, madhabahu yetu ambayo ni bomba hii sasa imesafiri kwa jina la Yesu, iende salama, irudi salama. Ikifika e Bwana tukapokee. Chanzo cha mafanikio yako kipo kwenye kuamini watumishi wa, niseme nisiseme? Sasa hao watumishi hawa wako aina hizi. Kuna watumishi wa Mungu na kuna watumishi wa tumbo. Watumishi wa Mungu na watumishi wa nini? Hapa upo na mtumishi wa Mungu. Mbona unaitikia kwa wasiwasi? Unaitikiaje kwa wasiwasi hata kiwanja hujatoa? Haleluya. Hapa uko na mtumishi wa Mungu. Kama hujaandika, kichwa changu cha somo kinasema kwa nini Mungu akufanikishe? Kwa nini Mungu akufanikishe? Kuna watu wengine wanasemaga ihubiri injili za siku hizi za mafanikio, za mafanikio. Sasa kama mtu ana Yesu tayari yuko naye moyoni, hela hana, nifanyeje? Eti tufanyeje? Mtu umeshamhubiria Yesu kampokea, yuko naye moyoni, lakini anakuja kanisani kwa mguu kila siku. Haleluya. Uso kapauka, hela hana, akiingiza mfukoni hivi, akitoa hivi, mchanga unadondoka. Bwana atusaidie. Huyu mtu anahitaji, sawa, amekombolewa kiroho, anahitaji pia kukombolewa kiuchumi, aweze kukaa sawa sawa. Na mapepo mengi yanaingia sana kwa watu ambao Wana huzuni, na huzuni nyingi inatokana na watu kukosa fedha. Ukikataa kataa, lakini ndio ukweli huo. Wewe kosa hela wiki nzima, na unga ndani umeisha, na mchele umeisha, na nauli ya kujia kanisani huna. Bwana tusaidie sana. Utaomba maombi ambayo hujawahi kuyaomba. Sasa swali langu, kwa nini Mungu akufanikishe? Jibu lake la kwanza ni kwa sababu ibada, sema ibada, hufanyika pamoja na mali zetu. Ibada hufanyika pamoja na mali. Hebu tamka tena. Wapendwa, basi tamkeni kwa sauti. Amen. Kwa sababu Mungu anataka akufanikishe kwa sababu anajua wewe unatakiwa umwabudu. Na ili ibada ikamilike lazima uwe na mali ambayo utamwabudia na yeye. Toa sauti ya amina yenye nguvu. Kama nawaona watu ambao wamekuja hawana hata sadaka. Nasema sasa hili somo linakoelekea inaonekana ibada yangu ya leo haitakamilika. Haleluya. Haina shida. Na kwa kitu ambacho nataka nikwambie, humu duniani hamna mtu asiye na kitu. Ndio maana hata Yesu akasema mwenye nacho ataongezewa na asiye nacho hata kidogo, kumbe anacho sasa, unaona? Anasema hata kidogo alicho nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo ili ibada yako ikamilike, unahitaji umwabudu Mungu katika mali zako pia. Kinachofanya watu wengi leo wakimbie kimbie makanisa, moja kati ya vitu vinavyofanya hivyo ni kwa sababu mtu huyo anajiunga kwenye hiyo madhabahu, anamwabudu Mungu kwa moyo wake tu, lakini mali zake hazijaungamanishwa kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo saa yoyote ikifika akijisikia kutoka, anatoka, kwa sababu hakuna kitu kilichobaki kwenye ile madhabahu. Bwana tusaidie sana. Hebu chukulia apostle, tungekuwa na mshirika mmoja tu hapa amenunua haya madungushi yote haya ya vyombo haya ya kuja huku mpaka huku kote, kanunua kwa hela yake kwa bwana, yuko hapa mshirika, si ndio? Alafu atokee mtu amwambie huyo mshirika eti, oh, unajua hapa hili kanisa halina Mungu, toka, hama. Anahama huyo? Sasa wenyewe anahama. Atoa sauti vizuri, anahama hama. Piga ua garagaza, huyo hatoki. Anasema wewe ni mwehu, akili zako naona zina matatizo. Hata atoe mapungufu ya aposto, aseme aposto ni mfupi sana. Haleluya. Mimi haunihusu kitu, mimi nimefuata kuabudu. Sasa umkute mtu ambaye kaja na ndala zake za yeboyebo. Haleluya. Ameingia alafu akakutana na jitu moja lenye majungu. Naambiwa hili kanisa utafanikiwa hapa wewe. Hapa ni wanakamua, yani kama nguo, unakamua, unakamua. Sasa akijiangalia na yeboyebo yake anasema, ndugu yangu kabla sijakamuliwa. Lakini kumbe unajua kwamba aha, changamoto kilichomkimbiza sio madhabahu, ila hakumwabudu Mungu kwenye ile madhabahu na mali. Unataka kukaa hapa? Mwabudu Mungu na mali zako. Toa sauti vizuri, mwabudu Mungu na mali zako. Sisi hatujasema ukauze kiwanja chako, ha? Sehemu ya mali yako iwepo kanisani. Ndio Biblia inasema weka hazina yako mahali ambako nondo na kutu na vitu vingine havifiki. Na Yesu ile siku atakuja kusema kwamba wewe, nilikuwa na kiu ukaninywesha, nilikuwa sina nguo Nivika, nilikuwa natembea kwenye mchanga, jua kali, naungua, ukanipa viatu nikavaa. Halafu utamuuliza, nilikuona wapi Bwana? Nilikuona wapi? Yesu atasema kwamba kama ulivyowatendea mmoja kati ya wadogo hawa, mimi ndivyo ulivyonitendea. Kwa hiyo hivi ambavyo unavitoa hapa havijapotea. Na niwaambie, huyu aliyetoa hivi vitu hivi, huyu ni bilionea. Bilionea. Mtakuja kusema baadaye mchawi bure, lakini I'm telling you ni bilionea. Huwezi kutoa namna hii halafu Mungu akuache patupu. Never. Haijawahi kutokea. Na Mungu sio mikopo ya kausha damu. Niwaambie. Tunaelewa? Sio mikopo ya kausha damu. Usije ukaja hapa ukawa unawaza kausha damu kwamba nimetoka kwenye kausha damu na kutana na kausha damu. Never. Mungu anakumbuka waja wake. Mungu anakumbuka wanyonge. Mungu anakumbuka walio chini. Mungu anainua walio chini kabisa. Kama wewe ni mmoja wapo, sema leo ni zamu yangu kuinuliwa. Akuinue kutoka huko chini uketishwe pamoja na wakuu wa nchi. Filipo ananifahamu. Tulianza sisi wakati tunaanza tulikuwa kalikuwa kadogo. Wakati huo nikamwambia Mungu, nitatoa mpaka tone langu la mwisho, nitalitoa kwa ajili ya kanisa. Mara ya kwanza nikauza gari langu, nikatembea kwa mguu, nikakaa nikauza tena gari lingine, sasa nikawa natembea, afadhali hata kwenda kwa mguu ni afadhali. Nikaja nikauza na pikipiki kabisa, tukajenga kanisa, washirika wakaanza na wao kushika mkono, tukaenda tukapiga hatua. Mungu akasema siwezi kukuacha. Haleluya. Siwezi kukuacha. Akaenda ni kama aling'oa sijui koki la baraka hivi, likang'oka akatikisa ka. Kilichotoka sitaki kukuambia. Haleluya. Ni mtu mmoja tu kaelewa, wengine hamjaelewa. Na mkae hivi kwa mafumbo ili muelewe baadaye mwishoni wakati wa maombi. Ibada hufanyika pamoja na mali zetu. Kutoka 10:9. Farao anamwambia Musa, nendeni mkaabudu lakini msitoke na kitu chochote. Musa akamwambia, hey, tunaenda kuabudu na mali zetu, tunaenda na ng'ombe zetu, tunaenda na hereni zetu, dhahabu zetu, kila kitu chetu, kwa sababu hatujui ni kitu gani Mungu anakihitaji kwa ajili ya ibada tutakayoifanya. Asubuhi ya leo nataka nikwambie, unataka kushikamana na Mungu, mali zako lazima ziwepo madhabahuni, kwa sababu hujui ni kitu gani Mungu anakihitaji kwa ajili ya kazi yake isonge mbele. Kazi hii isonge mbele inakuhitaji wewe. Huduma hii iende mbele inakuhitaji wewe. Kazi hii iwe imara, idumu, inakuhitaji wewe. Na sio inahitaji kichwa chako, inahitaji mali zako. Itikia kiuvivu hivyo, amina. Unataka ulete mali hapa tupate hela, tununue viwanja, tununue majengo, tujenge majengo, tununue mabasi, wanaotoka Mbezi, wanaotoka Kawe, wawe na mabasi wanakuja hapa. Naona watu wanaowachukia watu wa Mbezi wanakaa kwa wasiwasi kabisa. Bwana atusaidie sana. Mtu mmoja aandike pointi namba 2. Moyo wa mwanadamu, Mungu anataka kufanikisha kwa sababu moyo wa mwanadamu umeshikamana na mali yake. Apostle, wewe ukitaka kujua mshirika anao wa kueleweka, mwangalie kwenye utoaji. Ni mtu ambalo alitoe hilo bado hujalipata. Lazima ni sasa hivi naomba niwaulize hapo wa mama wa hapa, wa mama wenye waume, nyosha mkono. Au kama huna mume ila umezaa, nyosha mkono. Umezaa hujazaa lakini ni mama, nyosha mkono wako. Sana dogo. Aje mwenzao. Wewe unapimaje? Unajuaje kama anakupenda au hakupendi? Sisi Tukianza na mama, wewe unajuaje kama huyu anakupenda au hakupendi? Au ndo mnacheza patapotea bahati nasibu? Mama mmoja mzoefu aseme basi. Chukulia uzoefu wako mwenyewe au uliokutana nao. Mmoja hapa aliyokuambia nakupenda mpaka akakupa mimba ukazaa naye mpaka leo, ulitumia kigezo gani kujua anakupenda? Kutoa wababa mpo? Sasa wewe endelea kuwa mahiri uone kama utaoa. Mabahili hawapategi wake wa kuoa. Vijana naona mmepiga makofi vizuri. Mwambie nakupenda, ondoka leo. Kesho tena mfuate, mwambie nakupenda, ondoka. Mwezi wa pili, maneno tu nakupenda, unaondoka. Mwezi wa nne, nakupenda, unaondoka. Wamama, unamchukuliaje huyu? Unaona huyu hayuko serious huyo. Unaona hayuko serious kabisa. Unakujaje na mdomo wako tu na hata mswaki hujapiga, nakupenda, nakupenda. Unakuja madhabahuni, huna sadaka, huna chochote, yaani amani na kitu cha kutoa unacho, nakupenda, nakupenda. Anajua, anaujua moyo wako. Sasa ngoja nataka niwaambie kwa nini, na niwaambie hizi sadaka sio kwamba zinakuja hapa madhabahuni zinafanya kazi ya Mungu. Nataka unapomwabudu uje na mali, uje na sadaka. Kwa nini? Leo nitawapa majibu, sema ehe. Na niwaambie kabisa, usipokuja na sadaka, sio kwamba Mungu anabadilika, sio Mungu. Changamoto utaipata wewe mwenyewe. Kuomba utaomba sawa, kila kitu utafanya sawa, lakini moyo wako hautasogea madhabahuni. Niseme nisiseme? Soma hili andiko na mimi alafu twende pamoja. 21. Kuna mtu amepata aso? Wapako mafuta wa Bwana Bishop Apostle. Kama umepata nisaidie. Mathayo 6:21.
Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Hapa. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Na migogoro mingi kwenye ndoa inaanzia kwenye hili andiko. Watu wanajua ndoa ni kulala kitanda kimoja tu. Hamna. Mkishamaliza kulala kitanda kimoja, huyu mama anataka kujua mali zako ziko wapi. Ziko wapi mali zako? Akaunti yako ya benki iko wapi? Ina shilingi ngapi? Anataka kujua huyu, kwa sababu huko ambako hazina yako iko ndio moyo wako upo. Kwa hiyo moyo wako uliko na moyo wa mwanamke anataka uwe huko huko, mkae pamoja. Unafikiri kwa nini wamama wanaulizia sana? Oh, huyu baba hanipendi, hanipendi. Kwa nini hakupendi? Haniambii hata mshahara wake shilingi ngapi. Wamama, sawa si sawa? Unajisikiaje ukiwa hujui mshahara wa mume wako? Si utamke kwa sauti na wewe? Nasikia vibaya. Sasa nyinyi mishahara ya waume zenu msipoijua mnajisikia, lakini nyinyi mshahara wenu mmemwambia. Maana hii kitu ni two way traffic, inaenda na kurudi. Wewe wa kwako umemwambia tayari? Maana ulalamikeje kwamba haniambii na wewe wa kwako ulishamwambia. Sasa wamama walivyo wajanja, yeye mshahara wake 90,000. Chapu kabisa, anamwambia mimi wa kwangu 90,000 baba. Sawa, slip hii hapa. 90,152.3. Sasa Hapa mezani. Sasa nyinyi hazina zenu, mahali hazina ilipo ndipo na moyo upo. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anajua. Wangapi wanafanya biashara hapo? Nyosha mkono. Kama unafanya biashara, nyosha. Wewe una wasiwasi kwani biashara unauza kucha? Si unauza bidhaa halali, si ndio? Haya. Sasa hivi hapa, sasa hivi tunapoongea, upigiwe simu, bwana, duka lako linaungua sasa hivi. Ndio utajua moyo wako uko kanisani au uko dukani. Sasa hivi uambiwe duka lako linaungua, genge lako linaungua. Hapa kiti hiki utafikiri kimewaka moto. Yaani ukikaa kama unataka kunyanyuka, ukikaa kama unataka kunyanyuka. Saa ya maombi utaona inachelewa. Unatamani hata apostle aninyang'anye maiki hapa sasa hivi tuanze kuomba. Haleluya. Mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako upo. Unataka madhabahu hii ijibu maombi yako, weka hazina yako, kwa sababu ukiweka hazina, kwa mfano sadaka yako umeiweka hapo. Ukiiweka hiyo sadaka, hata kama siku wewe haupo, hii sadaka siko hapa madhabahuni, si imefanya kazi kwenye hii madhabahu. Apostle wakati anaomba, Baba wakumbuke watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshika hii huduma, wanainua. Yaani hata kama wewe unauza njugu mawe kule, hii ngoma inakufikia moja moja. Nataka niwafundishe mbinu. Mnakuwa kama watu wa baridi wale wa kabila fulani hivi. Acheni yenu mambo. Haleluya. Nawafundisha mbinu. Toa sadaka yako na saa yoyote ya maombi, hayo maombi yatakufikia kule uliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme nisiseme? Hii kidogo ina ukorofi, ngoja ninywe maji. Si mrefu tunaanza maombi. Haleluya. Kumbuka kuna roho moja ya zinaa. Na hapa nani zinaa si dhambi? Si mnajua hiyo? Uzinzi ni dhambi. Tena tunaongea hamna hata kuangalia pembeni, ni hivi, ni dhambi. Sema ni amina basi vizuri. Wewe kama umeolewa alafu unahongwa na hela na mwanaume mwingine, hiyo ni dhambi. Amini chache. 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 Umeolewa na unahongwa hela na mtu. Alafu wewe nikwambie kwamba amekupa hiyo hela, amekwambia na kuhonga na kutaka au hajakwambia, vyovyote atakavyo, yaani hata aseme kwamba nimekusaidia hiyo hela, mwanaume sio mume wako, sio mjomba wako, sio shangazi yako, sio ndugu wa shangazi yako, sio nani, mwanaume yoyote mwenye kichwa na nywele, mniangalie kabisa vizuri. Ndio maana kuna watu hapa, baadhi yenu mmejikuta mmelala na mwanaume hata hajawahi kukutongoza na wala hajawahi kukwambia nakupenda. Mwenyewe unajishangaa imekuweje kuweje, ni nini? Kaniroga, kaniroga, kaniwekea dawa. Oh, hajakuwekea dawa. Hakuna dawa, hakuna nini, umekula hela yake. Kula hela yake. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mahali mtu hazina yake ilipo ndipo na moyo wake upo. Wewe mwanamke uliolewa au binti au kijana, ukila hela ya mwanaume, maana yake hujachukua hela tu, umeuchukua na moyo wake, unatembea nao. Ukienda mbele, Biblia inasema ni nani awezaye kujua mambo yaliyoko ndani ya moyo wa mtu isipokuwa roho yake mwenyewe? Kwa hiyo, kwa sababu umechukua hela yake, umechukua na moyo wake, maana yake mambo ya siri ya moyo wake yako Kwenye moyo wake na yako kwenye hela yake. Kwa hiyo ulipoichukua umechukua na siri zake unazo. Ndio maana akikupa siku ya kwanza, siku ya pili unakaa unaanza kujiuliza, hivi huyu baba kwa huu wema alionitendea nitamlipa nini mimi? Nitamlipa nini? Wewe Kenge, acha ujinga. Nitamlipa nini mimi? Mwisho wa siku una conclude kwenye hesabu zako za kujumlisha na kutoa kwamba sina cha kumlipa ila nitamlipa haka kamwanya. Umekwisha. Semeni amina yenye nguvu, msiseme kama nimekufa. Ndio maana tunasema kama una nguvu, unaweza kutembea, una afya, unaweza kufanya biashara, huwezi kukosa mtaji. Unatembea na simu ya tachi ya milioni 2, milioni 3, halafu huna biashara, mtoto wa kike. Unatembea tu kucha zimekukaa namna hii, utafikiri nani ukatoka kwenye mawindo. Kazi ufanye, unategemea kuhongwa. Wokovu utakuwa mgumu. Maisha ya wokovu yatakuwea magumu. Kila siku utakuwa unatubu. Watumishi wa Bwana, haleluya. Jamani, mimi haya mahubiri sio ya kwenu. Haya mahubiri kule mtandaoni wanachukua kule, wananiona kule. Haleluya. Sasa ni makofi. Pigeni makofi vizuri. Muelewe jamani, tunapohubiri sio nyinyi tu, tunahubiri na kule mtandaoni. Kuna mtu mmoja anapona, anakaa sawa sawa, anarudi kwenye leni, anamwamini Yesu vizuri, anamtumainia Yesu. Jamani, niseme tena la mwisho kidogo. Hela yako ya kutafuta mwenyewe ina utamu wake. Ina utamu wake. Kwa hiyo Mungu anataka kufanikisha, maana anajua moyo wako umeungamanika na hazina yako. Mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako upo. Hii nataka nitumie hata kwa nchi. Inapinga masuala ya ushoga. Alafu unaenda kupokea msaada kwenye nchi ambayo inahimiza ushoga. You are totally lost. Hautakuwa na hiyo nguvu ya kupinga ushoga. Kweli si kweli? Wewe unapinga uvutaji wa bangi, alafu anayekununulia chakula cha usiku na asubuhi na mchana ni mvuta bangi. Utakuwa na ujasiri wa kusema bangi ni dhambi? Unasema lakini hiyo unajua Bwana mwenyewe alipandisha pale kwenye bustani kwa sababu maalum. Kwa sababu unakuwa umeshaishiwa. Haleluya. Naomba nimalize pointi ya mwisho ili nimkaribishe mtumishi wa Bwana. Pointi yangu ya mwisho inasema kanisa ni ufalme wa Mungu hapa duniani. Hivi unajijua wewe ni mwana mfalme? Mwana mfalme ni mfalme. Sawa si sawa? Wewe ni mfalme. Nikwambie kitu, hata kama umekuja hapa kwa mguu, hata kama umekuja kwa bajaji, hiyo haiondoi wewe ni mwana wa mfalme. Sasa Biblia inasema kuna kitu cha ajabu kimeonekana duniani. Watumwa wanapanda farasi, alafu wana wa ufalme wanatembea kwa miguu. Bwana Yesu akuepushe na hili. Wewe kama mwana wa mfalme imekupasa kupanda farasi, sema amina. Farasi ni sehemu yako, sema amina. Na nasema sio farasi wa miguu minne, hata farasi gari, na sio kigari, gari, sema gari. Kuna vigari na gari. Haleluya. Bwana akuepushe na gari ambalo unaendesha kutoka hapa mpaka Chanika, umeshaenda gereji mara 7. Tunaikataa hiyo kwa jina la Yesu. Tunataka ukitoka hapa uende Chanika ukiwa na kitu kipya, kinashuka, kinatembea, kinapita, kikikaribia kuharibika unawapa watumwa. Watumwa ndio watembelee vitu vya mateso.
Wewe ni mwana wa mfalme, sema amina. Wewe uitikia kwa wasiwasi. Wenye wanaelewa wanasema amina yenye nguvu, haleluya. Namalizia na kitu kimoja, sema ehe. Soma. Soma Wafalme wa Pili 6. Nimalizia hapa ili tuingie. Nafikiri muda wa mambo utakuwa umekaribia. Wafalme wa Pili 6:15.
15 Wafalme wa Pili, Biblia inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu Bwana Mungu wangu, tufanyeje? Niendelee.
Endelea.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi.
Amen. Rudi mstari wa 5 tafadhali.
Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 5, Biblia inasema, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini.
Ndio.
Akalia akasema, ole wangu Bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile.
Bwana asifiwe. Kuna kisa kimoja ambacho kilitokea, watumishi wa Elisha walienda kukata miti kwenye mto Jordan. Kuna miti fulani yanaotaka kwenye maji. Kwa wakati wanakata, na kulikuwa na kilindi kirefu sana. Wakati wanakata, kile chuma cha shoka kikatumbukia. Tunajua shoka unaweza ukapasua kuni kikachomoka kule chenyewe, si ndio? Na ilitokea hivyo, kile chuma kikawa kimechomoka kikatumbukia kwenye maji. Sasa kile chuma walikuwa wamekiazima. Yule mtumishi akalia sana kwamba hiki chuma tumeazima na sisi hela ya kulipa hatuna. Elisha akamuuliza, ni wapi hiki chuma kimetumbukia? Akamwambia hapa. Akamwambia kata kijiti kikavu. Akakiweka pale. Biblia inasema kile kijiti kikazama. Kilivyozama kile kijiti, chuma cha shoka kikaelea. Kikaelea.
Amen.
Kikaelea.
Amen.
Nataka niwaambie kilichotokea hapa ni muujiza. Kijiti kikavu kwa kawaida huwa hakizami. Hakizami. Lakini pale kilizama. Na chuma cha shoka huwa hakielei, lakini kilielea. Nazungumza na mtu mmoja hapa. Inawezekana kuna mahali afya yako ilikuwa imara kabisa, lakini ikazama kama chuma cha shoka kilipozama. Na wewe ndio unategemewa kwenye hiyo familia, ndio umekuwa cornerstone kwenye nyumba, pamoja na kwamba ni mdogo katika wote, lakini ndio wa kutegemewa. Unalia kilio, Bwana niponye, kwa sababu watu hao wote wananiangalia, bila mimi ya mambo yatakwama. Nataka nikuulize saa hii, majira haya, ni wapi afya yako ilitetereka? Ni majira gani afya yako ilitetereka ili aje majira ya kurejeshwa? Yoeli 2:25 Biblia inasema, miaka yako iliyoliwa na madumadu na parare na tunutu nitairejesha. Yamefika majira ya kurejeshewa. Maisha yako yaliyochakaa, afya yako iliyochakaa, furaha yako iliyopotea, Bwana yuko tayari kuirejesha. Haijalishi imezama kilindini, haijalishi imezama imepotelea wapi. Nataka nikwambie, amini tu. Mchana wa leo amini tu, amini tu. Simama kwa miguu yako mchana wa leo, amini tu. Pigia Yesu makofi ya shangwe wakati imani yako inatengenezwa. Amini tu mchana wa leo, mwamini Yawe ya kuwekwa huru. Kuna majira ya kutengenezwa, kuna majira ya kuimarishwa, kuna majira ya kurejeshwa. Afya yako imepotea, ndoa yako Majira ya kurejeshewa. Shika sadaka yako. Wale waliokuwa na sadaka ya fungu la 10, huo mlango unaweza kuufunga tu. Kama mtu ametoka nje, umruhusu aingie. Wale wenye bahasha ya fungu la 10, shika sadaka yako ya fungu la 10. Na wenye sadaka za dhabihu na kawaida, shikeni sadaka zenu. Niombe kwa ajili ya hiyo. Unaweza kuketi kidogo.
Zaka njooni mbele. Wenye sadaka.
Watu wa zaka, pita mbele. Pita mbele nikuombee. Leo nimepata neema ya kuwaombea watu waliokuja na sadaka ya zaka.
Tufanye haraka.
Kama huna bahasha, chukua bahasha hapo, changamka. Tunataka tuingie katika realm nyingine sasa hivi.
Sauti yako
Yes. Changamka, changamka, changamka. Changamka, changamka, changamka.
imefikwa damu kwa
Mkono pale umpe bahasha. Au sio mkono?
kwako.
Bwana Yesu, ninambariki mama huyu katika kila kazi ya mikono yake akabarikiwe. Ninatamka baraka Jehova, ukamzidishe, ni katika jina la Yesu Kristo. Uharibifu uliowekwa kwenye afya yake, ninatamka neema na uzima kwa njia ya sadaka hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uharibifu, uharibifu katika afya, rike wa shaka rite ribo shaka damayaka, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth ninatamka urejesho leo kwa njia ya sadaka hii, akapokea neema na kibali. Ninaona urejesho mpya katikati yako. Neema mpya katikati yako katika jina la Yesu. Roho zozote ambazo zimekwenda against you zinasambaratishwa. Bwana akuinue. Thank you. Baba, ninatamka baraka kwa ajili ya sadaka hii na hii zaka. Malango ya kuzimu, malango ya pepo, malango ya uharibifu ninayakemea katika jina la Yesu. Kuanzia sasa amebarikiwa, sadaka yake imebarikiwa kwa ajili ya kazi yako katika jina la Yesu. Amen. Shika sadaka yako wakati huu, nitakuombea alafu utakuja kutoa sadaka yako na nami nitaomba. Baba mtakatifu, Mungu wa Israeli, asante kwa ajili ya majira na nyakati, sadaka ambazo watoto wako wameleta ni kwa utukufu wako Bwana. Ninaomba neema uwabariki, uwazidishe, uwainue, uwaongeze neema juu ya neema katika kazi zao, katika biashara, katika shughuli zozote wanazozitenda. Baba, wabariki katika makumi, wabariki katika mamia, wabariki katika maelfu, wabariki katika mamilioni, wabariki katika mabilioni Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimetamka baraka kwa ajili yao. Amen. Amen. Karibu.
Nina baba yangu,
Karibu.
nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Karibuni.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Daima nisifu jina lake. Nina baba, nina baba, Yesu ni baba, Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Ya kupeleka Injili. Tuna vipindi katika maredio, tuna vipindi.
Mbona sadaka Injili njoo mbele ili uwekewe mikono kwa ajili ya baraka ya Mungu.
Sadaka ya Injili pita mbele hapa. Tunataka tuombe na watu wanaopeleka pamoja na apostle sadaka ya Injili. Naomba shika sadaka yako, songa hapa mbele.
Tufanye haraka
Changamka, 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 kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Tukisikika Morogoro, Tanga, Mbeya, Singida, ni kwa sababu wewe umepeleka hiyo sadaka, umeleta hiyo sadaka. Naomba unyanyuke. Sikiliza Roho Mtakatifu anavyosema na wewe. Ni gharama kubwa. Kupeleka injili ni gharama. Kwa hiyo niwaambie watumishi wa Mungu, kuna neno linasema injili ni bure. Ni kweli bure kabisa. Lakini ili iwafikie watu kuna gharama. Haleluya. Kuna gharama, na hii gharama anayegharamia ni wewe. Baba, ninatamka baraka kwa ajili ya mtumishi wako. Ameshikamana na huduma hii na mtumishi wako kwa ajili ya kupeleka injili kwa njia ya redio, kwa njia ya TV. Baba, umzidishe na kumbariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba haya yote Bwana ukayathibitishe kwake kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya binti huyu na mama huyu. Bariki sadaka yake ya kupeleka injili na kutegemeza injili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, angalia moyo wake umekuwa na uhitaji mkubwa, lakini uzito unapita katikati ya moyo wake. Baba, kwa njia ya sadaka hii ninatamka upenyo. Natamka tena upenyo kwa damu ya Yesu Kristo, ukambariki. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka hii ya kutegemeza injili katika jina la Yesu Kristo.
Vitu
Ninatamka maongezeko. Mtumishi wako Bwana, mtoto wako ukambarikie na kumzidisha kwa njia ya sadaka hii katika jina la Yesu Kristo.
twakuabudu Bwana. Wahudumu mko wapi?
Mungu apokee neema hii. Mungu apokee sadaka yako. Mungu apokee sadaka yako. Ninasikia nguvu ya Mungu inapita kwa ajili yako. Moto wa Roho Mtakatifu uhuishao, upitao, usambaratishao jeshi la adui, jeshi la mizimu, jeshi la mateso katika jina la Yesu. Sadaka hii imepokelewa sasa na huyu mtumishi wako tunampokea katika madhabahu. Nampokea sasa kwenye madhabahu kwa njia ya damu ya Yesu, kwa njia ya damu ya Yesu. Mateso yote yaliyosimama kwenye maisha yake, Jehova, ninayakemea. Yule alaye, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kazi za ibilisi, achia maisha yake, achia maisha yake, toka pepo, toka mizimu, toka majini, toka kazi za giza, mizimu ya kila aina, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, toka, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka, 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 majini yote, achia maisha yake, moto, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu. Na achia moto, mwachie kuanzia sasa katika moto, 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 moto.
Wastahili.
Toka, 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 toka katika naomba, kabla hatujaingia kwenye maombezi, nataka niombe na watu ambao wanasema nataka kuokoka, nataka nimpe Yesu maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Wale wanaotaka kuokoka, kama unataka kuokoka, na kuokoka ni lazima ili uingie mbinguni. Kuokoka kwa kumwamini Yesu ni muhimu sana. Karibuni. Sifungishi macho mtu. Kama unaona haya, hatufungi macho. Simama sasa kwa miguu yako. Wote tusimame. Wakati huu nataka nione mtu mmoja anasema nimemshinda shetani, nataka nimwamini Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Roho na kweli. Na ili tumwende Yesu lazima tumpe mioyo yetu. Lazima tumkabidhi Yesu mioyo yetu. Yesu akasema, atakayenionea haya mimi mbele za watu, na mimi nitamwonea haya mbele za Baba yangu. Ni mbaya kukataliwa mbele za Baba yake Yesu Kristo. Wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa huruma za Yesu Kristo, songa hapa mbele saa hii tunapoimba wimbo, ili upate kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyingine. Aha. Yale siyo yaweza Bwana, yale siyo yaweza Bwana anaweza.
Msingi kuliko kuomba. Kama upo njoo mbele nikuombee. Fanya haraka kwa dakika moja. Kuokoka ni maamuzi. Unataka kuacha masuala ya dunia au ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, unataka kupatana na Yesu, hebu sogea mbele. Funika macho. Ukifunua macho mimi nakufukuza ibadani. Unataka kupatana na Mungu? Inua mkono wako kama unataka kupatana na Mungu. Unataka urudi kwa Yesu, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nirudi kwa Bwana. Kama hujawahi kuongoza sala ya toba, hebu njoo mbele. Kwa dakika moja njoo mbele kabla ya kuanza maombi. Kimbia mbele. Chomoka huko ulipo, usiogope. Chomoka njoo. Mshinde shetani, mshinde shetani. Anasema wala usiende. Chomoka huko ulipo. Mshinde shetani kwa jina la Yesu. Chomoka. Yesu anavuna, Yesu anavuna. Yesu anavuna watu wake. Chomoka, chomoka. Chomoka, chomoka, chomoka huko ulipo. Chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka. Chomoka. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Niko. Sema Bwana Yesu kwa sauti. Niko mbele zako. Mimi ni mkosaji. Naomba unisamehe. Futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu. Andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa napatana na wewe, namkataa shetani na kazi zake. Kuanzia leo natembea na wewe. Wengine wanachomoka, sema kuanzia leo ninakutegemea wewe. Kuanzia leo nimekupa maisha, sitarudi tena nyuma, nasimama na wewe, naliamini jina lako Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu, funika macho. Baba, funika watu wako, kila mtu aliyekubali wameachia kundini, naachilia uzima, naachilia uzima, kila giza
Katika jina la Yesu. Repamashekete reke bayaka rabo shaka sikete bayaka rika bayaka
mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus.
riata riata rike bayaka sete bayaka rabo sekete baba rando robo sekete baba rianda robo sakata bayaka baba rika bayaka rianda rabo sekete baba kwa damu ya Yesu wa Nazareti.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Mighty name of Jesus. Yesu arejeshe, Yesu arejeshe. Out in the mighty name of Jesus. Yesu arejeshe. Kiacha baada ya ibada uone.
Rake sekete baba
Inua mikono yako iliyobaki huko. Yesu, nifungue sasa, niponye sasa. Toa sauti kama mtu ambaye anataka kupona, sema Yesu, niponye, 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 nifungue, nifungue, nifungue. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, kila shida, kila kifungo, kila tatizo, kila ugonjwa ulionikamata uniachilie. Achiwa. Sema naachiwa. Sema naachiwa. Sema naachiwa. Sema naachiwa. Sema naachiwa. Sema naachiwa. Na kila roho za kuzimu zinajitenga na kila roho za mizimu, ninajitenga na kila nguvu za kichawi, ninajitenga na kila laana, ninajitenga na kujitenga sasa.
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, madhabahu zote za
Anza kujitenga sasa, anza kuomba kwa jina la Yesu.
zinazopambana na madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo, kila madhabahu za giza zote, madhabahu za kuzimu zote, madhabahu za kipepo tunazikata, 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 zikate, zikate, kata, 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 kata madhabahu za giza, piga kipepo, madhabahu za majini, madhabahu za uchawi. Omba, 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 usikae kimya, piga sauti yako. Madhabahu za kuzimu, madhabahu za mapepo, madhabahu za uchawi, madhabahu za ulozi, madhabahu za kipepo, madhabahu za uzinzi.
Mizimu iliyoshika maisha yao, mizimu ya juu, mizimu ya chini, mizimu napiga kwa moto, napiga uchawi wote, napiga kwa damu ya Yesu walio katika jina la Yesu, natamka moto kwa jina la Yesu, natamka moto kwa jina la Yesu, natamka moto baba, katika jina la Yesu. Leo moto Bwana, moto wako utembee, moto wako upite juu ya watu wako walio na kiu mahali hapa, kwa damu ya Yesu. Moto ukaguse kuanzia utosini hata moyoni Bwana, kwa damu ya Yesu. Fungua walio na mateso, fungua walio na magonjwa katika jina la Yesu.
Kata. Kuna dada hapo, kuna dada hapo katikati hapo, naona amefunga ndoa na jini, amefunga ndoa na jini. Yule huyo anayeniangalia, huyo anayeniangalia hapa hapa hapa, nataka nimsaidie. Wewe unayeniangalia, yes, njoo njoo. Kuna ndoto wakati mwingine wanaota ambazo sio nzuri. Yesu anataka akufungue. Wakati kuna kitu Mungu anataka amsaidie huyu dada huyu. Rapakataraba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nyosha mikono yako juu namna hii. Endelea kuomba huko uliko, naomba kwa jina la Yesu. Rapakatarababosa.
Paza sauti yako ukiomba, paza sauti yako ukiomba, usikae kimya.
Jitenge, jitenge, jitenge. Jitenge, jitenge.
Paza sauti yako ukiomba. Ritenda bosekete Yesu Kristo wa Nazareti halitaweza juu ya wana wako, juu ya watoto wako, jeshi la watesi hali watoto wako katika jina la Yesu. Natamka moto, natamka moto, madhabahu za giza zilizopandwa, madhabahu za uovu, madhabahu za giza. Omba pamoja nami, omba pamoja nami. Ukiweza toka tembea, ukiweza kemea, kataa, kataa majeshi yote ya uchawi, yote ndoto zote za giza, zote kataa katika unatembea. Omba huku unatembea ukiashiria mamlaka, ukikataa, ukipiga, ukipinga rata la baba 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 dianda la baba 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 baba. Kuna mtu mmoja anapokea nguvu ya Roho Mtakatifu wakati anaendelea kuomba, iko nguvu inatembea juu yako. Rianda la baba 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 riakata la baba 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 rianda la baba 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 rikabala bosekete kwa damu ya Yesu Kristo. Randa la bosekete la baraka, pokea Roho Mtakatifu. Rianda la baba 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 baba, pokea nguvu ya Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu. Riakata masakata, pokea rika baba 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Rianda la kasapatakata rianda la basakata basa rianda la basakata basa rianda la baba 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 baba. Jeshi la adui linaandiha, jeshi la adui linahama, jeshi la adui linakimbia. Riakata baba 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 baba, jeshi la watesi linakimbia. Riakata baba baba baba, jeshi la watesi linakimbia. Riakata baba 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 riakata baba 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 baba, jeshi la watesi linakimbia. Jeshi la kuzimu linakimbia. Riakata basakata riakata basakata baba riakata basakata baba riakata baba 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 riakata baba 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 riakata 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 baba baba rikaba riakata baba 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 riakata baba baba kwa damu ya Yesu Kristo.
Kama una hitaji lako, shika sadaka yako, njoo upige magoti mbele za Bwana. Endelea kusema. Biblia imesema na mtumishi wa Mungu amefundisha, moyo wako ulipo ndipo na hazina yako itakapokuwepo. Chukua sadaka yako, njoo lisemeshe tatizo lako mbele ya madhabahu ya Bwana. Piga magoti, endelea kuomba. Hata
Rikamayeta riakasekete riandaraba. Mtu mmoja yuko hapa, mkono wake wa kushoto katika bega anasikia maumivu. Kama huko songa mbele, wakati wengine wanakuja kuomba na sadaka zao, na wewe songa hapa mbele. Ritele bababos kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe umeshika sadaka yako ya madhabahu, shika sadaka yako uje uombe katika madhabahu hii. Randele baba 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Rikabayata riandara baba baba riandara baba baba koseke teba yakata rape riboseke jabosaka teba yaka rita bayate baba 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 baba. I am seeing God is doing now. God is doing now. God is doing now. God is doing now. Receive in the name of Jesus. Receive in the name of Jesus Christ. Receive in the name of Jesus, name of Jesus Christ. Receive in the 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 name of Jesus Christ. Fire! Fire! Fire!
Moja, moja, na kuweka kwenye moto tena. Haya, unatoka utoke, unatoka utoke, sema, unatoka utoke, unatoka utoke, unatoka utoke, unatoka utoke, unatoka utoke, toka, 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 moja, mbili, tatu.
Acheni kushangaa. Unashangaa Yesu, nitoe kwenye dhiki, nitoe kwenye magandamizo, nitoe kwenye giza, nitoe kwenye laana, nitoe kwenye umaskini, nitoe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kuna mtu anatoka, Yesu anamfungua. Yesu Mungu anamfungua. Kuna mtu anatendewa haraka kwa sasa. Giza hauna mamlaka. Giza hauna mamlaka. Come out. Kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Inua mikono kama siku zote. Baada ya kuweka mikono, ninapokuwekea mkono kaa usiondoke mpaka mwisho. Yesu, nawabariki watu wako hawa ambao wamefika kwenye ibada leo. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Bishop Ripara, kwa ajili ya neema na ujumbe mzuri. Yesu, watoto wako nawafunika. Tutakapomaliza ibada hii, watembee na nuru yako, watembee na neema yako, watembee na uwezo wako, watembee na mamlaka yako, katika jina la Yesu aliye hai. Ninakubariki, pokea baraka na neema. Amen. Naomba tuwahi tupange mistari na kuwekea mkono, unakaa, unasubiri, unasubiri, usogeza pembeni. Umeweka wimbo ndani yangu, maana yako
Lord,
ili
God, I glorify your name. I glorify your name. You're the mighty God. You're the mighty God. You're the mighty God. Mighty God. You're the healer, Lord. I declare power of my God. Power of mighty God.
Umeweka wimbo
Oh,
na kuabudu, na kuabudu.
Unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana. Fire! Fire! Keep fire! The fire keep burning. Land keep fire. Ardhi shika moto kwa ajili yake. Hakuna majini wala mapepo kukaa. Kwa
Kukaa kuwa huru kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe wetu ni Mungu weza, imba wewe. Haleluya. Ni Mungu, ni Mungu unaye unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaimba wewe. Haleluya. Ni Mungu, ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha, unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana. Hakuna Mungu mwingine, hakuna Mungu